Kwa mtu ambaye asiyetoa risiti, sheria inasema kwamba anatakiwa kwa kila risiti moja alipe shilingi milioni 2 kwa mtoaji, na kwa mpokeaji ambaye hajadai risiti, ye anatakiwa alipe 30,000.
Ripoti za Sema Africa TV kutokea hapa visiwani Zanzibar. Hii ni ziara ya kushtukiza iliyofanywa na Mamlaka ya Mapato Zanzibar ZRA katika kuhakikisha wafanya biashara mbalimbali wanatoa risiti za kielektroniki kwa wateja wao pamoja na kulipa kodi inavyostahiki. Ziara hii iliyoanzia maeneo ya Darajani Soko na kuendelea katika maeneo mengine ya wilaya mjini mkoa wa Mjini Magharibi hapa visiwani Zanzibar. Huyu hapa ni kamishna wa kodi za ndani anaelezea namna ya ziara hii jinsi ilivyokuwa sambamba na wafanyabiashara kutoa maoni yao kwa mamlaka hiyo.
Sisi Mamlaka ya Mapato Zanzibar ni tumekuja hapa katika eneo la Darajani Suk kwa lengo kubwa la kuangalia uwajibikaji wa walipa kodi. Tukisema uwajibikaji, maana yake namna ya utoaji wa risiti, waliosajiliwa au hawajasajiliwa, namna ya ulipaji kodi. Kwa hiyo hilo ndio lengo hasa la kuja hapa katika maeneo haya kufanya zoezi hili.
Ambapo fanya zoezi mmebaini nini huko?
Tulipofanya tumetembelea baadhi ya maduka. Katika maduka tuliyoyatembelea mingi tumeyaona utumiaji wao wa risiti bado hauko sawasawa. Yaani utoaji wao wa risiti hauko sawasawa. Wengine wanasema mashine ni mbovu, lakini kawaida sisi ukisema mashine ni mbovu unakuja kuripoti ZRA na tunakupa karatasi maalum ya kuonyesha kwamba na muda maalum kwamba wewe kipindi hiki basi mashine yako itafanywa matengenezo na utaruhusiwa kutoa risiti za kawaida kwa muda maalum. Lakini pia wapo ambao tumewakuta wanatumia risiti. Tumemtembelea walipa kodi wawili watatu, tumewakuta pia wapo ambao tunawapongeza, wameonyesha mfano mzuri na risiti kimsingi zinatoka kama ambavyo tumetegemea. Hatua tutakazozichukua, kwanza, kwa sababu leo mimi binafsi kama kamishna ndio kwa eneo hili la Darajani Soko ni mara yangu ya pili. Nakumbuka niliwahi kuja mara ya kwanza tukakubaliana, tulifanya mkutano hapa na walipa kodi wa hapa wakasema kwamba biashara bado hazijachangamka kipindi hicho, na wakaiomba serikali kwamba tunaiomba serikali watuletee kituo cha daladala. Nakumbuka kituo cha daladala kimekuja sasa, biashara imechangamka. Kwa kipindi kile tulisema tuwape muda kwanza ili biashara ichangamke, then tuendelee kulipa kodi kwa utaratibu mzuri. Sasa biashara imechangamka na tunawaomba wale ambao hawajasajiliwa waje wajisajili. Tumetoa kama siku 3 hivi, tutarudi tena. Tutarudi tena kwa wale ambao tumewapitia tukaona mashine zao wasifanyi kazi, wale ambao hawajasajiliwa tutawarudia tena. Tukirudi mara ya pili sasa, kwa sababu leo tayari tumeshawapa onyo, tukirudi mara ya pili ikiwa bado hawajachukua hatua za kujisajili, basi tutatoa hati ya makosa na tutawaadhibu kwa kosa ambalo wamelifanya. Nini tumeanzia hapa? Hapa ni mwanzo tu. Kikawaida kile ikifika kipindi kama hiki, sisi tunafanya mazoezi maeneo yote. Timu hii imeanza hapa, lakini na hii timu itakuwa na shift mbili kwa siku. Tutakuja asubuhi, tutakuja mchana, na zikifika Ramadhani za mwisho tutakuwepo usiku pia. Kwa hiyo maeneo yote haya yatatembelewa. Huu ni mwanzo tu kwamba tumeanzia hapa, lakini tutakwenda Mlandege, tutakwenda Mchangani, tutakwenda Mji Mkongwe na sehemu nyingine. Kwa sasa hivi tumewaelekea zaidi wanaotoa risiti, yani wafanyabiashara. Kama hutoi tunakupa offense, lakini hizi offense hatupendelei. Mara nyingi kwanza tunamuonya mtu, akishindwa kwamba hakuna budi ndio tutatoa offense. Lakini baadaye tukitoka hapo stage ya pili tutakuja kwa wananchi wa kawaida. Kwa hiyo tunawanasihi wananchi wanapofanya manunuzi basi waombe au wadai risiti za kielektroniki, sio risiti tu, risiti za mkono, no, risiti za kielektroniki. Kwa kufanya hivyo watakuwa wameichangia serikali katika ulipaji kodi.
Kwa kweli biashara ni ngumu sana, na biashara ni ngumu kupitiliza, kwa sababu kwa mujibu tulivyotegemea kwamba biashara hapa maduka tafunguliwa atakuwa ni mzuri, imekuwa ni kinyume yake. Na mustakabali wa kwanza kufunguliwa haya maduka, tuliomba sana kituo cha daladala kiweko hapa ili tuone mzunguko wa biashara.
Lakini sivyo ilivyo, ni tofauti kabisa. Sasa hatuwezi jua ni rehema za Mungu au mipango inavyokwenda ilivyopangwa, lakini kwa kweli biashara ni mzito, tena ni mzito kupitiliza. Hata futari zinatushinda, tunakuja kimazoea, hatuna pa kwenda. Sasa tulikuwa tunaomba ni kitu kimoja, hii ZRA kuhusu risiti ya electronic itafute sehemu ambayo ina mzunguko ni mkubwa au mzunguko mzuri wa biashara, ifanye maamuzi yake juu ya hapo. Lakini kwa sisi kwa kweli kwa sasa hivi itatubana kwa mujibu wa biashara yetu inavyokwenda. Biashara iko low, iko low, iko low, iko low tena sana.
Kutokea visiwani Zanzibar, Abdalla Balozi wa Sema Africa TV.